Karibu Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa Rabaone TV, nitakuomba usubscribe, ucomment na ushare video hizi kwa wengine ili tupate kujumuika hapa na jukwaa liwe pana zaidi. So, unajua bidhaa yenye ubora inaweza kukutangaza zaidi na unaweza kupata mafanikio kwa haraka zaidi. Sijui kitu kama hicho unakifahamu kwamba bidhaa zenye ubora zinaweza zikakufikisha sehemu ambayo inaweza ikawa ni sehemu kubwa au ukafika mbali zaidi kwenye kwa kuwa una biashara zenye ubora. Unajua sio kwamba eti bora biashara tu, lakini unatakiwa uzalishe biashara zenye ubora. Sio kwamba uzalishe, tunatakiwa uzalishe biashara zenye ubora. Na siku zote ukizalisha biashara zenye ubora zinaweza zikakubeba kwenye soko na unaweza ukafanya vitu vikubwa sana kwenye soko la biashara au kwenye biashara kwa ujumla au kwenye ujasiriamali kwa ujumla. Hii ni Rabaone, break fupi tunarudi. Tuko tunazungumzia kuhusiana na ubora wa biashara, ubora wa biashara ama ubora wa bidhaa. Unapokuwa na biashara zako, aidha unazalisha wewe au unanunua kwengine wanakuja kuuza mtaani, unatakiwa uangalie kwanza ubora wa biashara. Maana hata mamangi waliopo mtaani, huwezi kununua biashara tu kwa sababu ni biashara, lazima ununue biashara au bidhaa zenye ubora na uje kuuza. Maana ukinunua bidhaa zenye ubora, kila mtu utakayemuuzia ataipenda bidhaa ile kwa sababu cha kwanza ina ubora, alafu cha pili ni bidhaa ambayo wanaweza wakatumia wao na ikawapa mahitaji, ikawakizi mahitaji yao. Kwa hiyo ni vyema ukazalisha biashara zenye ubora au ukanunua biashara zenye ubora na ukazisambaza sehemu tofauti tofauti. Mimi nashangaa hadi wewe hapo ulipo unashindwa kuzalisha bidhaa yako binafsi, yani kumiliki bidhaa yako binafsi. Nashangaa na tunajifunza mengi tu, na kama tunajifunza mengi, kwa nini usianze? Walio wengi tunachemka kwamba tunataka tuanze vilivyo juu zaidi. Hapana, tuanze vidogo vya chini ili twende juu zaidi. Ndio maana kuna wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaanza kidogo, ukaja kati na ukaenda hadi juu. Mimi napendaga nitoe ushauri na nitoe ushauri na niseme kitu ambacho ninakiamini mimi kama mimi kwamba ni vyema ukawa ukamiliki biashara yako au ukamiliki bidhaa yako wewe kuliko kwenda kununua kwa mtu alafu na unakuja kuuza. Ni biashara pia, sijakataa, ni biashara pia, lakini mimi naamini sana kumiliki kitu changu binafsi na kuuza kwa mtu. Wapo biashara zipo nyingi, tunaona siku hizi wakina dada, wakina mama wanamiliki pads, wanamiliki viwanda vya kuzalisha pads, wengine wanaagiza vinakuja, hawana viwanda lakini wanaagiza vinakuja, wanauza pads. Na unaweza wewe hata wewe binafsi unaweza ukatengeneza, sio kwamba hadi uwe na huyu kwa ameanzisha pad na wewe uanzishe pad. Unaweza ukaanza mikate, unaweza ukaanza vitu vidogo vidogo hivi tu ambavyo unaweza ukaona vinakulipa, chakula na bidhaa tofauti. Bidhaa zipo nyingi sana. Nashindwa hadi leo hii unashindwa kuzalisha biashara au bidhaa. Bidhaa zipo nyingi unaweza ukazalisha. Kwa mfano watu kama sisi tunazalisha bidhaa zenye ubora hizi hapa za Rabaone Ogea. Hizi ni sabuni za kuogea na tunazalisha sisi. Tunachoamini kwanza ni kwenye ubora. Tunaamini kwenye ubora. Kwa hiyo tunazalisha, tunajaribu kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora na ambazo unaweza ukazipeleka sokoni ukakinzana na waliokutangulia kwenye soko. Ndio kitu tunachokiamini sisi. Sisi tunazalisha bidhaa bora ambayo unapoingiza kwenye soko unaenda kukinzana na watu ambao wamekutangulia. Kwa hiyo sisi tunazalisha bidhaa hii ambayo ni bora na ambayo tunaweza kuingia sokoni tukacompete na watu waliotutangulia. Maana sioni kama kuna utofauti kati ya hii sabuni yetu na sabuni ya Mo au na sabuni ya mtu mwingine na sabuni ya mtu mwingine. Kwa hiyo utofauti hapa hamna. Sema utofauti, yeye ni mjasiriamali mkubwa na sisi ni wadogo, ndio kwanza tumeanza, lakini kwa kuwa tumeanza chini tutafika kati na tutafika juu. Kwa hiyo unaweza ukaanza na wewe ukaanzisha biashara yako na wewe ukafanya kazi kubwa na bidhaa zako binafsi. Mimi naendeleaga kukushauri na ninaendelea kukushauri tena na tena kwamba anzisha biashara zako, Anzisha bidhaa zako, tengeneza bidhaa zako na uangalie kitu utakacho kianzisha kiwe na ubora. Kisha kuwa na ubora, kila kitu kinawezekana mzee. Kupiga hela inawezekana. Hii ni Rabaone Ogea na inapatikana sasa hivi kwa madukani. Unaweza ukaweka oda pia, utaagiziwa sehemu yoyote ile ulipo. Tunaagiza sehemu yoyote ile ulipo. Bidhaa bora, watumiaji bora, mambo yote yanakuwa bora. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba kuanzia leo hii unaweza ukaanza kuzalisha bidhaa bora zaidi. Ukiwa ndani kwako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwepo hapa hapa Rabaone utazalisha bidhaa zilizo bora zaidi. Mimi kijana Nasro,